Kuna hii dhambi naona inafanyika, naweza nikasema ni dhambi. Naona inafanyika kuhusiana na Matola, ukocha na umeneja.
Na meneja
Tukirudi kwenye uhalisia wa mambo,
wa mambo,
Matola ametajwa kama kocha kwa sababu tu za kiutaratibu, kuna vitu vilikuwa havijaenda sawa.
kocha.
Pantev anatajwa kama manager.
Lakini uhalisia
Uhalisia Pantev ndo mwenye jambo lake, kwa sababu
Mambo ya kiufundi yote hapo chini yake.
mtaani, mfano jana kuna stories zinapigwa, watu wanaona wanamtaja Matola kwamba ndo anavuruga, sijui ndo anapanga timu, anafanya nini. Yes, ndo kocha huyu meneja. Na hii yote ni kwa sababu watu hawakuambiwa ukweli. Jana, juzi ile, mkubwa Clifford Mario Ndimbo atatusamee, lakini ametrend sana mtandao
Baada ya waandishi wa habari kumhoji meneja,
na walikuwa wanamuita kocha, ndo Ndimbo akawa anasema jamani, huyu sio kocha, kocha yupo.
kocha wanataka wapate maoni, huyu sio
Lakini unajua kwa nini?
taratibu.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kiuhalisia saizi watu hawawezi kumuona Matola mbele kwa sababu jambo sio lake, na kwa sababu tunajua Pantev inabidi aitwe meneja, na hata Ndimbo alikuwa anajaribu kuweka protocol sawa ili majanga yasije kutokea. Watu wanachukua risiti zile kwamba bwana ushahidi, hata waandishi wa habari wanasema huyu ndo kocha, lakini
Ya kweli.
Mnyama manake ikitokea napasuka kwa Stade Malien wakamfuta kazi meneja mkuu, watakuwa wamemtendea haki.
atajua aina majukumu yake aliyopewa.
Wamemtendea haki ndio, kwa sababu wao si ndio mwajiri.
Kama Ndimbo amemwambia bwana kocha yupo, hamna haja kupeleka lawama kwa nani, kwa Pantev.
Sasa Ndimbo yes anafuata taratibu ile sheet iliyotoka,
Ndimbo anafuata utaratibu ili shida isije katokea.
Hoja yangu mimi, wewe mwenyewe umezungumzia kwamba viongozi hawakuweka wazi,
lakini waajiri si wanajua kocha ni upi.
Sio walimtambulisha, lakini kiuhalisia tuliwahi kutolea issue moja ya huyu Matola.
walimtambulisha lakini sio katika engo ya kocha.
Matola na Amri Saidi Lipuli.
Akiwa Lipuli.
Baadaye alikuja nani Samuel moja.
Samuel Moja, yes.
Matola yupo Lipuli kocha mkuu. Si ndio? Lakini hana vigezo vya kukaa kama kocha mkuu wa ligi kuu.
Yeah.
Akapewa Amri Saidi.
Kwa hiyo akawa ni kocha mkuu kivuli.
Kuna siku moja mtu mmoja aliniambia hivi, mjue mnavyokuja mazoezini mnamwona Amri Saidi amesimama pale, hamna habari naye, mnamsubiri mmoja Matola. Amri Saidi kuna muda ana mind. Lakini huo project unajua ni ya Matola.
Sasa Azam imehusika hiyo Yusuf Dabo.
Sawa?
Yusuf Dabo na Bruno Ferry.
Na Bruno Ferry. Unaona hivyo vitu kwamba kuna muda wewe vigezo huna, si ndio? Lakini kuna mtu ambaye anatakiwa akae pale. Lakini bahati mbaya ndo anachozungumza Julio hapa, Matola watu wamemzoea sana. Kwa hiyo hata saizi hapa Matola atamsaidia, amekaa tu pale. Kaka, ukishakuwa kocha msaidizi kwenye timu, wewe unatoa ushauri tu. Unaweza kupokelewa au usipokelewe.
Au sipokelewe.
Zaidi zaidi utaambiwa bwana programu hii hapa kapange koni.
Kapange koni.
Lakini hii project kwa wana Simba wanaotusikiliza, unafikiri ni project ya Matola ya Pantev?
Hauna nguvu tena.
Hapana.
Hiyo halisia ni Pantev.
Maana Matola yeye mwenyewe anajua yuko pata, msikiliza Pantev.
Ndo sio.
Ndio mwenye jambo lake, anataka nini. Kwa hiyo kuna hii dhambi ambayo inaendelea kuhusiana na Matola. Yaani Matola, yani yeye kama timu imepangwa imefanywa nini, inawezekana alikuwa sehemu ya ushauri, na hata kama Matola ndo kapanga timu, mwenye timu anajulikana.
Na timu ya Matosi tuliiona mechi mbili za ligi.
Ile ya Fontaine na Namungo.
Wakati kabla ya Pantev kuja,
Ilikuwa ina force 9. Kwa hiyo hii mipango yote, majukumu mapya ya defense.
Na kwenye hizo game wahusika wamefunga, wanaopigiwa kelele. Mwalimu kafunga goli
Mwalimu kafunga,
mwalimu alifunga, alitoka benchi ile mechi.
mechi ya Namungo, yeah.
so akafunga.
Ameingia ameforce ile, kama nakumbuka bidi atoe pasi hata kusema mchoyo, lakini ndo sifa wa striker, kafunga.
Yeah.
Kampunguza mtu, Soa pia akafunga.
So naye pia mechi ya Fontaine naye alihusika.
Alifunga.
Jinchaza alikuwa achezi kama central midfielder kipindi kile.
Deruku pia amefunga japo ni beki ya.
Kwa hiyo timu ya Matola inajulikana.
Kwa hiyo kifupi saizi kuna makosa kwenye matumizi ya wachezaji.
Saizi kuna baadhi ya wachezaji wanacheza maeneo ambayo sio ya kwao na hii imewapunguzia ubora.
Lakini jambo kubwa zaidi, tukibaki tu kwenye mazingira, wanasimba natakiwa warudi mtandaoni, waanze kuangalia tangu mwanzo, tangu kocha Fadlu anazungumza baada ya kumaliza pre-season.
Hawajamzingatia tu.
Na bro, hakuna kitu kibaya kama muwe mmetoka kumaliza pre-season afu kocha akaikosoa timu.
Yeah.
Ogopa sana. Na hii kwa Simba imetokea mara tatu. Hii ya Fadlu juzi ilikuwa mara ya tatu.
Ya tatu.
Alianza Zoran Mark.
Zoran Maki.
Zoran Maki, yes.
Zoran Mark alicheza mechi mbili tu za ligi. Akasema hili kundi la wachezaji, of course timu ilifika robo, lakini Simba hawakufikia target zao.
Benchika naye alizungumzia.
Benchika lalamika sio pre-season.
Benchika alizungumza wachezaji tu kwamba Zoran Maki alizungumza baada ya pre-season akasema hawa wachezaji siwezi kufika nao malengo.
Wachezaji, yes.
Nusu.
Akaja mwanetu Robertinho, timu ipo Uturuki sijui, yeye kaenda Brazil.
Objective. Yeye ameenda refresh cause.
Ameenda kusoma.
Vipi? Akaulizwa akasema bwana maandalizi mazuri. Akaja hapa mechi kadhaa tu akasema bwana hapa mchezaji ngoma tu. Nakumbuka akasema bwana humu ndani alitaja ngoma na nani na Haua na nani?
Peke yake.
Alitaja wachezaji wawili
Na Kibu.
Atakuwa Kiba ndio kwa mwanae sana tangu anafika.
na Kibwe. Akasema bwana humu ndani humu ndani ngoma humu. Watu pira objective, akatimuliwa. Fadlu naye timu imeandaliwa hata mashindano yajaanza.
Kaja.
Akasema jamani humu hamna humu X Factor hamna humu.
Na Faisal akawa anazungumzwa.
Eneo la kiungo mbunifu, kiungo mshambuliaji namba 10 pale, sijui central midfielder.
Ubunifu pale mbele.
Kwa hiyo unaweza kaona, ndio maana nasema kocha ambaye kaiandaa timu ukiona ana doubt na timu mnapaswa kuwa makini sana, kwa sababu Simba watajikuta kwenye hili kundi leo watu wanamkataa Neo Maema, unajikuta kwenye hili kundi ambalo umefanya usajili mkubwa ambao mwingine ulikuwa ni Planet ya misimu miwili, watu hawaelewi.
Inawezekana tunapuuzia. Yeah.
Ibra. Umeona Simba msimu uliopita ile. Ile Simba mimi jue kuna kauli inairudiana nishaisema msimu uliopita. Ile timu ilihitajika ifanywe tu maboresho sehemu ndogo sana.
Ilikuwa kimkakati sana ile timu kaka.
Yaani ile timu ilikuwa itakuwa ifanywe tu maboresho sehemu ndogo, atafutwe namba 9, zitafutwe zile sehemu zenye wiki basi. Ile timu iko ishajijenga tayari.
Ile timu kwanza mlikuwa mnaita kaukani kuvai, si ndio? Kwa sababu kocha alikuwa kimkakati. Kocha alishachagua wachezaji wangu 13, 14 hawa hapa.
Kuna wakati hawa hapa. Kuna wakati timu ikishinda watu wanasema uwezo wa Fadlu. Sio timu tena. Yaani ndio maana mtu aliyokuwa anapongezwa zaidi ni kocha.
Sasa kwani hii Simba unavyoiona wachezaji, mimi nyinyi mnavyosema Simba ina wachezaji wa kawaida, mimi nashangaa. Simba ina wachezaji wazuri.
Si tunaona Mandala.
Hakuna Simba ina wachezaji wazuri sana, ina wachezaji wenye quality kubwa tu. Sema tu kama huyu kaongea kitu cha mzaa, lakini ni kweli. Matola alipanga kikosi hapa tuliona. Wachezaji ambao tunawabeza walikuwa wanafunga kina Selemani Mwalimu.
Na kwenye kurekebisha sio kwamba wachezaji wabaya au wa kawaida.
Wabaya.
Form, yani viwango vyao vya,
Fomu yao.
Vipo chini.
yani daraja la Jonathan Sowah tunalijua, ndio maana kuna muda akianzia benchi tunajiuliza kwamba Soa hawezi kucheza Simba, lakini form zao za sasa. Mpanzu watu wanamdai, huyu sio Mpanzu tunayemjua.
Na sisi kisa sisi Mpanzu asikwepe lawama sisi za kumlaumu, kwa sababu sisi tuliamini yeye ndo anakuja kuwepo star wetu ndani ya Simba.
Kwa hiyo ni issue ya form.
Kwa hiyo tunao tofauti na matarajio sisi tunavyomuona uwanjani.
Kwa hiyo saizi
Kitu anachotupa tofauti na sisi tunavyomtarajia Mpanzu. Kwa hiyo na hii kitu hata viongozi wachezaji wasishangae kulaumiwa, kwa sababu ni kazi ya shabiki. Shabiki si kazi yetu kulaumu na kusifia.
Na kusifia, yes. Bana Abraini, weekend hii mechi zitaanza siku ya Ijumaa.
Ijumaa Young African tarehe 28.
Wa Tanzania Young Africans, Azam na yeye pia atakuwa
Azam pia atakuwa uwanjani. Simba Jumapili.
Simba Jumapili tarehe 30 atakuwa akicheza.
Tarehe 30 of course ya.
Kwa hiyo bwana, weekend hii games zitakuwa zikirejea kwa upande wa timu za Tanzania. Wawili watakuwa nyumbani kwa maana wa kombe la shirikisho. Wale wa klabu bingwa watakuwa wanatoka, ambapo tarehe 28 Azam wanacheza na Wydad, itakuwa saa 1 usiku. Wakati tarehe 30 wa shirikisho ni Singida Black Stars dhidi ya Stellenbosch, naye pia itakuwa ni saa 1 usiku tarehe 30. Na tarehe 28 klabu bingwa ni Yanga atakuwa na Ubonda ugenini kule dhidi ya JS Kabylie nchini Algeria, na Yanga tayari wamekwisha fika, wapo nchini Algeria. Lakini tarehe 30 Jumapili mnyama Simba naye atakuwa yupo ugenini Mali kule
Mnyama Simba.
Tunaenda kuchukua pointi zetu 3.
kucheza dhidi ya Stade Malien. Kwa hiyo ni mazingira hayo yamekaa. Timu za Tanzania weekend hii zitakuwa zikirudi tena kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa.